Forthwith.
Katika suala lilo hilo la elimu ni kwamba wakuu wa shule za sekondari katika eneo la Thika wametaja suala la migomo ya walimu pamoja na deni la karo kama sababu ya inayoshuhudiwa kwa matokeo duni kwenye mtihani wa KCSE wa mwaka 2024. Wakuu hao wanasema kwamba masuala hayo mawili yameathiri wanafunzi pakubwa. Wamenahimiza serikali kushughulikia matakwa ya walimu ili kukomesha matokeo yanayovuruga masomo.
We had about 50 students who left this school with a huge fees balance. Actually, the total fees balance for the candidate of 2024 is 1.9 million who have left that burden to this school. And we want to call upon the well-wishers and the sponsors and even the government to see that the students who have been unable to pay fees at the secondary school level be supported.
It is a big challenge, the fee arrears, it is a big challenge, one, to the students, because these students most of the time is not in school. Bearing in mind this is a boarding school, so we are not able to sustain this girl who has fee arrears.
The appeal to the government would be to ensure that all those students who have achieved the required grade to join university are able to do so, especially by addressing the issue of the new funding model.
Ikiwezekana hizi industrial action ambazo zinakuanga, ambazo zinaletanga migomo, ikiwezekana ziwe zinatatuliwa kabla ya mgomo kufanyika, ingekuwa bora zaidi.
Vijana wawili wa kike, Maureen Wambugu na Nicola Mwanzo.